Abigail mwanangu, nadhani ni muda mrefu sana nalizungumzia hili jambo, lakini mwanangu hutaki kunisikia, hutaki kunielewa kabisa. Yani unasahau kwamba mimi ni nani kwako. Nazungumza na wewe kila siku swala kama hili, nakuelezea kwa nini unanitaka mimi mama yako, kwa nini unataka niongee kila siku mwanangu? Kuna muda unatakiwa unielewe hili jambo na kumzungumzia, alafu ukiangalia mwanangu, wewe sasa hivi ushakuwa mtu mkubwa, unatakiwa ujue mama anasema nini. Nakueleza huelewi, nakuambia husikii. Unataka nizungumze nini? Au unataka moyo wangu wewe? Unahitaji nini kwangu mwanangu? Yaani mimi sitaki kushuhudia kabisa, yaani sitaki kushuhudia hilo linalokuja kutokea huko mbele. Yaani bora hata nife tu nisione hicho kinachokuja kutokea mbele nyuma.
Hapana mama yangu, usiseme hivyo. Mama, mimi sihitaji nikufukuze na usiongee maneno kama hayo mazito. Unaniumiza moyo wangu mama. Kwa nini unaongea maneno kama hayo? Mama, sihitaji nikupoteze. Najua mimi nimebaki na wewe. Wewe ndo mamangu, wewe ndo babangu, wewe ndo kila kitu. Mama, ukiongea hivyo unaniumiza. Unaniumiza sana mwanao mama. Tatizo ni moyo mamangu.
Moyo?
Mamangu.
Abigail mwanangu, naomba ujaribu kuushinda huo moyo wako, usiuendekeze moyo. Yaani nakuomba kabisa, nakuomba ushinde huo moyo wako. Hivyo vitu unavyofanya unavyotaka kuvifanya vitakukosti, na sio moyo, ni wewe, kwa sababu wewe ndio unaweza kushinda huo moyo, sio kitu kingine. Sidhani kama umenielewa.
Sio kila nyumba unaiona uende ukaombe maji ya kunywa. Kuna nyumba nyingine zikupite mwanangu. Usione uzuri wa nyumba nje ukaona labda ndani pia kuzuri. Nyumba nyingine ndani chafu, hazina hata uzuri hata kidogo. Na ndio sababu wanadamu wakaweka madirisha, wakaweka milango na wengine wakaweka na mageti pia. Kwa sababu gani? Kuficha uchafu uliokuwa ndani mwao.
Lakini mzee, una maana gani kuniambia hivi?
Kirumo mwanangu, wewe sio mtoto mdogo, sio mtoto mdogo kabisa. Na ukasema hili kwamba wewe hulijui. Wewe unafahamu vizuri nini maana yangu unachokizungumza. Si la jana wala juzi. Na hata haya mambo walianza bibi zetu huko walipotoka na mababu zetu pia. Wakiona kitu hawakielewi wanakipitia mbali, wala hawakisogelei hata kidogo. Lakini sio wewe mwanangu. Kinachokupeleka pale nini? Badilika. Tena badilika kabisa. Ile nyumba sisi hatuombea ni chumvi wala sukari. Hata ukiumwa tumbo lagalaga, mtu anakupita tu, hana habari na wewe.
Okay mzee, mimi nimekuelewa. Na ukiachana kuelewa, nakuahidi nitalifanyia kazi.
Sawa kabisa. Hapo ndo nilipokuwa napataka mimi. Utalifanyia kazi, nataka ulifanyie kazi leo hii hii na unitolee majibu. Si umeelewa?
Mimi nimekuelewa.
Kwa shoga yangu. Niambie dugu. Mheshimu sana mama yako. Unajua tena nani mzee? Unajua amepita na mishale mingi. Na mimi nakataa. Na mimi mpigaji alikuwa na njaa. Maana wakati akipiga alikuwa na yumba yumba. Sawa shoga yangu, ulivyoniambia nimekusikia. Ila shoga yangu, Mama yangu anataka aingilie sehemu zangu. Umeona? Mama yangu napopenda mimi yeye hataki hata kusikia. Hivi kama wewe shoga yangu ungefanyaje? Mimi yule mwanaume nampenda, yaani sitaki hata kumsikia mtu yeyote, kwa sababu na yeye mwanaume ananipenda. Yeye mama, hayo mambo unavyomwambia mama, bwana mimi mwenzio yule nampenda hivi na hivi, mama hataki kunisikia, hataki hata kunielewa. Mama anataka kuingilia mahusiano yangu. Ndio maana wewe unaniona shoga yangu, mimi namdharau mama, simsikilizi. Ndio hivyo hivyo.
Mimi nakutoa shoga yangu. Mcheza mama yako. Mama yako ni Mungu wa kwanza duniani. Si unajua? Wewe nikuulize swali. Ni bora upoteze pesa ya ndani au pesa ya jirani?
Kwa kweli hilo nalo ni shoga yangu, afadhali nipoteze ya jirani kuliko ya kwangu.
Mjumbe, kilicholeta hapa ni swala moja tu la familia ya Mzee Joka.
Ndio.
Familia ya Mzee Joka, mtoto wake yule Kirumo anatengeneza mahusiano na mtoto wangu mimi na binti yangu wa Vijawa. Tukio.
Huyu Kirumo mtoto wa Mzee Joka
Huyo huyo anatengeneza mahusiano na binti yangu mimi. Na hapo hapo mjumbe, ukizingatia sisi familia zetu ni chui na mbuzi. Toka kipindi cha zamani familia zetu sisi zilikuwa hazielewani mpaka leo hii.
kabisa.
Tukikaa ni sawa na chui na mbuzi.
Sasa
Sasa mimi kwenye moyo wangu na nafsi yangu sitaki hiki kitu kitokee. Ninachohitaji, nahitaji yule mtoto aachane kabisa na binti yangu mimi, akae naye mbali. Sidhani kama unanielewa mjumbe.
kweli hilo nimelisikia, nimelipokea, lakini huyu Mzee Joka ana matatizo gani huyu? Unajua kila siku Mzee Joka tena mwanae tena sasa na yeye mwanae Kirumo naye anakuja. Yaani unajua hizi familia hizi, hebu tuliachie tu hapo. Mimi nimelisikia, nimelipokea, nalifanyia kazi. Kiukweli hii familia yenu na Mzee Joka ni muda mwingi sana. Huu ugomvi ni wa muda. Unajua wenzetu zamani walikuwa hawaombani hata chumvi. Kwa hiyo na hawa sasa wanataka tena kuingiza kwenye mapenzi. Hii inakuwa sio swala zuri. Na tukisema tulinyamazie itakuwa taita mambo mengine. Mimi bwana nimelisikia na nimelipokea. Talifanyia kazi asubuhi tu, kukicha tu taandikia barua, basi tawaita ili tulizungumze hili swala, kwa sababu nikiliacha hili swala italeta mtafaruku mwingine tena. Mimi mwenyewe kila siku nahangaika hapa, tutalimalizaje hili swala? Maana ugomvi wenu umekuwa mkubwa kwanza kwenye mipaka huko. Leo hii tena mtoto wake tena atakuleta tena. Basi sawa. Kama nilivyosema nimelipokea. Ila sasa vipi kuhusu jibu langu?
Jibu gani?
Mama Vijawa, unakuwa mtoto tena kuhusiana na jibu langu mimi na wewe? Tena unaanza mambo mengine, jibu gani? Jibu gani? Mimi nimekwambia jibu gani tena? Si nimekwambia kuhusu yale mambo yetu.
Hivi unajua hapa presha yangu na hasira yangu nilikuwa nayo. Mjumbe, mimi kuletea swala la binti yangu mimi tujue inakuwaje achana na mtoto wa Mzee Joka. Lakini leo hii kumbe wewe tena unaleta habari zako mjumbe. Au unataka rushwa?
Sijazungumzia mambo ya rushwa. Hapa nimezungumzia mambo ya kibinadamu. Mimi mwanamume, mwanamke. Kwani kuna utoto wa kiasi gani wewe kwamba uelewi? Lakini hayo mengine yote mimi nitafanyia kazi. Ile swala langu pia
Hapo hapana mjumbe. Mimi nataka kujua swala langu utalifanyia kazi au huwezi kulifanyia kazi?
haina shida, hiyo haina shida. Kesho tu asubuhi tu hapo mimi nitalifanyia kazi. Hilo halina shida, wewe usijali. Uwagi tena?
Hapana.
Mke wangu kila siku tunagombana, tunagombana nini kitu gani? Kila siku maneno maneno tu yaishi humu ndani mke wangu. Sababu nini mbona hatuelewani mke wangu? Mimi nishachoka bwana. Kila siku nyumba makelele makelele tu. Kila siku makelele. Sikuelewi unajua. Sikuelewi mke wangu. Kila siku maugomvi ugomvi, kila siku maugomvi ugomvi.
Kila siku ugomvi nini?
Nyumba haiwezi kuwa na baraka mke wangu, kila siku ugomvi ugomvi bwana.
Hiyo baraka inatoka wapi?
Kwa nini sipatikane? Au kisa sababu mimi kuongea mzee Joka kwamba namtaka Mavijawa? Shida kuongea mzee Joka namtaka Mavijawa?
Ugomvi wa mzee Joka na Mavijawa wewe unaingilia wa nini? Mimi ugomvi wa mzee Joka na Mavijawa mimi naujua, maana nilishadisiwa na baba yangu mzazi, sijui unanielewa. Wale ugomvi wao ni mipaka. Mavija anataka eneo la mzee Joka, wewe unakuja kuingilia kama nani? Au unamtaka wa Mavijawa?
Wadisiwa kitu gani? Alafu naomba tuheshimiane. Naona huko unapoelekea unanipanda kichwani, sawa? Huko unapoelekea unanipanda kichwani. Na alafu isitoshe itakuwa unamtaka wewe mzee Joka.
Mimi namtaka mzee Joka.
Ndio unamtaka, kama umtaki kwa nini unamtetea?
Mimi namtaka mzee Joka.
Kwa nini unamtetea?
Na kwa nini namtetea Mavijawa?
Wewe huoni kama yule Mavijawa ni mjane? Huoni kama Mavijawa ni mjane au sababu kafiwa na mume wake?
Eti
Nisikilize. Wewe huoni mke wangu, wewe huoni kama anamuonea Mavijawa?
anaonewa nini ya? Akati
Majabu anaonewa Mavijawa, anaonewa au kwa sababu yule mjane eh?
eti kwa sababu huyo mjane anaonewa na nini akati lile eneo la mzee Joka?
Eneo la mzee Joka una uhakika gani? Wewe una uhakika gani?
Eneo la mzee Joka.
Una uhakika gani kama eneo la mzee Joka?
Wewe unaona unamtaka mama Vijawa. Maana sio kwa kumtetea huko.
Mimi tena naomba tuheshimiane. Mimi namtaka Mavijawa. Mimi namtaka Mavijawa.
Kwa nini unamtetea kesi?
Au wewe ndio unamtaka mzee Joka? Wewe ndio unamtaka mzee Joka? Nisikilize mke wangu, naomba tuheshimiane. Alafu elewa kabisa hapa ni kwangu, sawa? Elewa kabisa hapa mimi ni kwangu. Wewe usitaki uniletee ngebengebe sasa. Hapo wewe nimekuoa. Kwa nini unipande kichwani? Kwa nini unipande kichwani?
Na nakwambia hivi nitakupanda sana. Na raundi hii utanijua mimi nani?
Nisikilize, nisikilize, utahama hapa. Hapa utahama.
Si hapa, hapa si hapa ndani baba, sitoki.
Nakwambia utaondoka.
Si unanielewa? Sitoki. Hata pachimbike sitoki. Yaani hapa labda unio ndo nitatoka humu ndani. Si unanielewa baba? Ujenge usijenge, sitoki hapa. Hapa sitoki.
Kama umeolewa utaondoka, utaenda kwenu.
Sitoki. Yaani hata kuchimbike sitoki hapa.
Sasa nisikilize.
Hapa sihami.
Natoka hapa. Mimi natoka hapa. Nikirudi hizi ngebe zako zishe. Na zisipoisha utaenda kwenu.
Yaani nakwambiaje? Utazikuta kama sasa. Siendi popote.
Nakwambia utaenda.
Yaani nasemaje hapa sitoki.
Sawa, endelea. Au umesema utoki? Hapa si nyumba wewe umejenga wewe?
Sihami. Yaani labda uniue.
Umejenga wewe nyumba, si ndio? Basi tutaona. Ila nimekwambia hapo utaondoka. Na huyo mzee Majoka huyo, mzee Joka huyo, nina uhakika wewe unamtaka.
Namtaka. Ndio maana namtaka Mavijawa muone. Oh, muone.
Unajua safari yetu ya mapenzi ina vizingiti vingi sana. Kuna visiki, kuna mashimo, lakini niko tayari kupambana na kwa hali na mali. Niko tayari kuvunjika mguu, lakini siko tayari kuachana na wewe.
Ni kweli kipenzi unachoongea. Ujue kwenye mapenzi yetu tunapitia misukosuko, yaani shida, matatizo, maneno ya watu, watu wanatuchukia. Unajua kipenzi, mimi hadi nimekata tamaa kabisa.
Ila usijali, mimi najua kila kitu kitakuwa sawa, na naamini kabisa nitafanya niwezavyo, nitapambana kadri ya uwezo wangu mpaka nikuoe.
Nimekuelewa kipenzi, nashukuru sana kwa kuniheshimisha. Najua hiyo ni heshima ambayo utakayoionyesha kwenye familia yetu, yaani kwenye familia yetu, kwa marafiki na pia watu ambao majirani, yaani nao hiyo umeniheshimisha. Kwanza nashukuru Mungu kwa kunishushia mwanaume kama wewe, maana hiyo heshima unayotaka kunionyesha sio ya
Sina mengi ya kusema, pia namuomba Mwenyezi Mungu atusimamie kwenye hili. Kuna kitu ambacho natamani kukwambia, lakini sikwambii leo.
bwana.
Mimi sina kujua wewe.
Niambie.
Kaka, mimi naona ugomvi wenu wewe na Siambiliki bora ufike mwisho. Kwa maana kila nikiangalia ugomvi unavyozidi kuendelea, mwisho wa siku utakuja kusababisha matatizo makubwa sana ndugu yangu. Hebu kaa ufikirie mara mbili. Unajua kwa nini kaka? Maana ugomvi ukiendelea, huu utakuwa kisasi vizazi mpaka vizazi. Na tukishafikia huko sasa utakuwa kubaya. Mpaka jamii itatutenga ndugu yangu. Na tukishatengwa na jamii tutaishi kama wanyama. Kwa nini tufikie huko? Fikiria. Wazazi wetu hawakutuacha tugombane, tuendeleze ugomvi.
Lazima tufikie mwisho ndugu yangu. Nakuomba sana kaka, niko chini ya miguu yako.
Mzoma, kweli nakuelewa unapozungumza, lakini tambua vita ya mimi na Siambiliki ni vita muda mrefu. Je, unafikiri itakuwaje?
Ni kweli kaka, ila naomba unisikilize jambo moja tu. Hii haki unayoipigania unapokwenda haitakusaidia chochote. Lazima utafute amali itakayokupeleka mwisho, sio hii. Kwa maana hii hata ukipewa kote utoenda nako, unapoenda wewe sehemu ndogo sana. Kwa nini sasa? Achana na ugomvi kaka, wewe ushakuwa mtu mzima, sisi tunakuangalia wewe. Kwa maana wewe sasa kupata jambo basi, sisi hatutakubali, vita vinaendelea. Mimi sitaki hayo ndugu yangu.
Kwa kweli umeongea kitu ambacho kimeniingia akilini mwangu. Kwa kweli amali nzuri duniani ni kufanya mema katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, na hili acha tulifanyie kazi, tuone jinsi gani tutakavyoweza kulimaliza. Mimi naomba tuendelee na safari yetu.
Ila mjumbe, mimi kilichonileta hapa, nimechoka dharau mjumbe. Mume wangu mimi ananidharau. Mume wangu tunagombana ndani, yani inafikia stage mpaka anataka kunipiga. Kisa tu mama Vijawa. Yaani huyo mama Vijawa ukiongea kidogo.
Mavijana huyu hapa Siambiliki.
Huyo huyo siambiliki mjumbe. Yule mama Vijawa na mzee Joka wale wana ugomvi.
Ndio.
Sasa mume wangu mimi anapitia mule mule kwa mama Vijawa, anamtetea mama Vijawa kwamba anadhulumiwa na mzee Joka. Na wakati ule ugomvi wa mama Vijawa na mzee Joka mimi naujua mjumbe.
Na ujua mimi kama mjumbe na ujua.
Sasa kinachonishangaza sasa mume wangu mimi anasema kwamba mzee Joka anamtetea mama Vijawa, yani kiasi kwamba nikiongea tunagombana, inafika stage mpaka anataka kunipiga. Sio, unanielewa?
Sasa hebu kwanza subiri. Yaani kwa maana wewe unasema kwamba mume wako wewe anakudharau au ndio mipaka naingiza? Hebu niambie vizuri. Hebu niambie, nielekeze vizuri. Hapo umefika kwa mjumbe.
Yani mjumbe ni kwamba yani nikiongea masuala ya huyo mama Vijawa inafikia stage mpaka anataka kunipiga, na mbaya zaidi ananiambia mimi natembea na mzee Joka. Hivi kweli mjumbe, mimi wa kutembea na mzee Joka mjumbe? Inauma mzee mjumbe, yani inauma, inauma, inauma kiasi kwamba mume wangu ananidharau kiasi gani mpaka mimi kwenda kutembea na mzee Joka kweli?
Hebu ngoja mimi nikwambie kitu. Kwa namna ulivyonihadisia hapo, mimi naona kuna namna kati ya Siambiliki na huyo mume wako.
Yani sio watakuwa wale ni wapenzi, inakuwaje anamtetea kiasi hicho? Yani wale wanatoka, yani wale ni wapenzi mjumbe, yani haiwezekani akamtetea kiasi hichi mpaka anataka kunipiga mimi kisa huyo mama Vijawa.
Ndio nasema hivi, hao watakuwa wapenzi kabisa.
Wale ni wapenzi. Na mimi sikubali, sikubali hata kidogo. Yani mtu ametoka kwa alikotoka aje amchukue tu mume wangu tu from nowhere amchukue.
Lakini na nyinyi, na huyu mama Siambiliki mbona mimi namjua vizuri sana.
Sikubali, sikubali.
Na huyu ndo anatengeneza hizi mambo ya chokochoko za mipaka kila siku ya Mungu. Yaani tunajua kabisa kama mipaka ile shamba unaona pale ile eneo sio la kwake.
Ndio.
Lile Mzee Joka. Mzee Joka ni la kwake kabisa. Sema yule muongo, kwa sababu yeye kwanza ile eneo unasema sio la kwake. Sisi tunafahamu.
Kabisa.
Kwa hiyo huyo Siambiliki huyo ana mambo ya ajabu ajabu, na huyo atakuwa anatembea na mume wako. Mimi nafikiri hawa kuna namna ya kuwaita. Afu mwanamke mzuri kama wewe, unakuwaje na nyanyaso nyanyaso rafiki yangu, na nyanyaso kabisa. Mungu unalipa kabisa, unanyanyaswa mambo kama hayo rafiki yangu. Sisi tunapotuona hapa wajumbe kama sisi hapa, mpaka tunajua madaraka hapa.
Mjumbe na
Kidogo tuna udambu dambu kidogo. Unavyojua kama sisi wengine tumekaa tumelisi na vidawadawa tunavyo. Unateswa na mume wako anakutesa, mwanamke unalipa kama hivyo. Kweli? Hebu jiangalie, mambo mengine mnajitakia nyinyi. Mambo mengine kama hayo mnajitakia wenyewe. Mnakaa mnafikiria mara mbili. Ukiona upande mmoja ume nani, unageuka. Kama mume wako sasa hivi hakupendi. Anaonekana kabisa tena Yaani ile moyo na wewe tena kashatoa. Wewe bado unang'ang'ania kupenda. Hayo ni matokeo tu madogo. Yapo makubwa atakuja. Mtakuja tena mjumbe. Mimi nitakuwa nakaa pembeni na asikiza nyinyi mtakavyoamua. Mbadilike. Mambo mengine ya kujitakia hayo. Mimi hilo nitalivalia njuga kabisa. Kwa sababu hao watu wameshazoea.
Yaani mimi naona unavyoniambia sijui utalivalia njuga, yaani hapo unanichelewesha. Mimi natamani uniambie hata leo mwite. Yaani mwite hapa tukae aeleze namna.
Sawa, mimi kukucha kukuchi tayari nishamuita.
Aha.
Mimi hilo niachie.
Basi mjumbe hilo ni ah.
Basi sawa, hilo limeisha. Asubuhi ya kuja kucha imeshamfikia.
Limeisha.
Hiyo imeisha hapo.
Hilo niachie. Hilo limeisha.
Basi sawa.
Ah, nashukuru.
Sawa, karibu sana.
Haya, asante.
Uende salama.
Haya.
Wenyewe. Odi. Mama Vijawa.
Karibu.
Asante.
Hey, mjumbe. Karibu ndani.
Asante sana.
Ngoja nikutolee kitu.
Na maongezi kidogo tu kinafikia. Mama Vijawa. Hivi kwa nini hujielewi?
Sijielewi. Kwa nini?
Wewe wakutembea na Tika. Yaani kunikataa kote huko, unanizungusha, oh, unitaki. Kumbe unatembea na Tika.
Tika?
Ujue kama mume wa mtu.
Mimi siwezi kuwa na mahusiano na Tika wala wewe. Alafu kwa nini wewe? Kwa nini unajali kupitia mimi?
Kwa sababu nakupenda. Alafu kuhusu mambo ya watoto, kuhusu kila kitu, niachie mimi. Unajua upendo wangu ni mkubwa sana kwako. Nadhani kutambua tu. Swala lote kuhusiana na mambo yote, hilo litakuwa jukumu langu.
Hapo umenifurahisha. Hapo nimekuelewa. Karibu ndani.
Asante.
Hapa ndo kwangu tena shogile.
Ila kwa wewe kubomoa penzi ni kazi kubwa sana. Iweje leo hii shoga yangu tupeleke mume kwa mwenyekiti? Eh? Mapenzi ya serikali kuna wapi? Shoga yangu sio hivyo. Eh?
Haya, shogile. Nimpeleke kwa mjumbe, kwa mwenyekiti, kwa diwani. Wewe inakuhusu nini?
Mjumbe shoga yangu.
Shoga yangu, ndio maana huolewi. Sijawahi kusikia una mume, una mchumba, wala hawala kukushauri shauri kidogo hata mahubiri yako yapungue. Nenda nimekuelewa. Kushauri na kushauri. Sio unajua ndoa hiyo. Muone.